La mwisho kutoka huku ni la mapato. Kuna watumishi 8 wamesepa na milioni 52 za halmashauri kupitia posi. Wako wapi na hatua gani zimechukuliwa?
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Watumishi hao tuliwaita kwenye kikao wiki iliyopita na tuliwapa muda wa kulipa hizo fedha na wamekubali kwamba watalipa, vinginevyo tutawachukulia hatua za kinidhamu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba unipe tu wiki moja ambayo tumekubaliana nayo ili waweze kurejesha fedha hizo. Naomba kuwasilisha.
Mwananchi wa kawaida akichelewa kulipa ushuru au leseni yake, mnafunga duka lake. Kwa nini mwananchi hamumpi muda? Hawa walioiba hela za serikali mnawapa muda.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa taarifa nilizonazo hakuna duka ambalo limefungwa. Tumeendelea kuwapa elimu ya kutumia mfumo wa Tausi.
Nasema hivi, mwananchi wa kawaida huwa hatua mnazichukua papo kwa tena, wengine mnawatumia migambo, wengine mnawatumia polisi. Mwananchi huyo anapata adha na hapewi muda. Hawa waliochukua hela za umma mnawapaje muda?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli wengine wamepitiliza wiki 2 hadi wiki 3, lakini kama tulivyosema, ninaomba nilichukue hili.
Ngoja, mwizi anapewa muda? Basi huku ni sehemu nzuri ya kuiba. Kama hivyo Monduli ni sehemu nzuri ya kuiba. Kama mwizi anapewa muda. Nishatangaza mimi sina msalia mtume. Mwizi, muongo na mzembe ni kula sahani. Yaani hilo wala ta. Na najua wezi wana mtandao mkubwa sana. Wezi mtandao wao sio mdogo. Na unaweza kukuta hao wanaopewa muda wanakula na wakubwa, ambao wakubwa hawawezi kumpenda Makonda kwa sababu anashughulika. Mkurugenzi, narudia tena, wameshachukua hela milioni 52. Ni pesa zilizokuwa zinalipwa na wananchi wakijua zinaenda kwenye mikono salama ili zilete maendeleo. Wamekula hii wiki ya tatu, mnawapaje muda?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba niseme tena kwamba kuna mwingine pia ambaye kesi yake iko polisi na nyingine kesi yake iko TAKUKURU. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa wale ambao walikuwa na fedha nyingi mkononi ndio tulipeleka kesi zao polisi pamoja na TAKUKURU. Lakini wale wengine ndio.
Haya, mkurugenzi, swali langu la pili, mtu aliyekuwa anaiba pesa ya wananchi na amecheza na huu mtandao wa posi mpaka anachukua hizo pesa hapeleki, huyo adhabu yake ni kurudisha tu pesa? Si leo ukinikamata sintarudisha, alafu kesho usiponikamata, yani wanaisha kurudisha tu. Mbona hawezi wengine wanafungwa jamani? Yaani utaratibu wenu huku ukikamatwa na, yani tukikukuta tunakwambia urudishe, tusipokukuta. Mkurugenzi, naomba majibu, pesa zetu ziko wapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba kwa ridhaa yako nilichukue hili ni tukae na vyombo vya dola ambavyo pia tumewapelekea hao wadaiwa ili haraka iwezekanavyo tuweze kuchukua hatua kwa pamoja waweze kulipa fedha hizo.
Okay, hatua za kinidhamu za kiutumishi anapobainika mtu mwizi ni zipi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, taratibu za kiutumishi zipo, lakini wengi wao Mheshimiwa Mwenyekiti ni hao ambao ni wa muda tulioajiri kwa muda. Kwa hiyo hatuhitaji hata
Nimeuliza taratibu.
taratibu. Kuna kuwapa watoe maelezo za kwa nini wasichukuliwe hatua za kinidhamu, kuna kuunda kamati.
Yaani mwizi tena unamuuliza kwa nini usichukuliwe hatua za kinidhamu mwizi?
Haki ya Mungu, hizi sheria hizi.
Akishakuwa mtumishi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, inabidi kuzingatia zile taratibu za kiutumishi.
Kwa akishakuwa mtumishi wizi wake una protocol.
Hapana.
Jamaa, mimi sikujua kama kuna itifaki ya wizi. Yaani wezi wana yaani sisi wananchi huku walalahoi kuna utaratibu wetu wa kutushughulikia, na huku wale wataalamu na wasomi wezi nao kuna utaratibu. Na ndio maana sasa tunaanza kuelewa ya kwamba wezi, haki ya Mungu walai. Mapato ya halmashauri ya Monduli ni shilingi ngapi?
Bilioni 2.6 kwa maana ya mapato halisi.
Ya ndani.
Mapato halisi ni bilioni 1.8.
Na mwaka huu makadirio yenu ni kukusanya kiasi gani?
Kwa mwaka huu wa fedha kwa ujumla ni bilioni 2.6.
Sasa kama wakusanyaji wenyewe ni wa namna hii, hauoni kama kuna mambo mawili mojawapo yanatokea? Aidha makadirio yanakuwa ni madogo ili wezi wapate, kwa sababu wanaokusanya ndio wanaokuja kutoa mapendekezo makadirio yaweje. Hauoni kama makadirio yanakuwa ni madogo ili wezi wapate nafasi ya kula, au makadirio hayafikiwi kwa sababu kuna watu wanaingiza mfukoni?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa upande wa kupanga bajeti ni sisi halmashauri wenyewe ndo tunapanga kulingana na vyanzo vya mapato tulivyonavyo, lakini ni kwa ndio.
Mheshimiwa Mkurugenzi, chanzo hakitoki hewani. Unajua nyinyi mimi watendaji mnajisahau. Mimi nimeanza kazi nikiwa mkuu wa wilaya. Kwa hata mfumo wa ukusanyaji wa mapato na ujua. Lakini kwa bahati mbaya yenu mimi nimesoma pia. Kwa unajua hata chanzo cha mapato na namna ya kuidentify vyanzo, nani anaenda kutafuta. Kwa sababu kila idara sina utaratibu wake. Afu ndio unakuja kuleta. Kwani makadirio yanatoka hewani?
Hapana.
Si hawa wanaokwenda site ndio wanakuambia.
Ndio mkuu.
Sasa kama wanaokwenda site ndio wanaoiba, hauoni kama wanaweza kukuambia madogo au akakwambia alafu asitimize hayo malengo? Kwa hiyo hawa wako wapi?
Mheshimiwa mkuu,
Hawa wanane kwanza walioleta hii milioni 52 wako wapi?
IT tafadhali.
Yaani halmashauri yenye mapato madogo kiasi hiki, alafu kwa muda mfupi tu. Hawa ni kwa muda gani walikuwa wanafanya makusanyo?
Hawa ni kuanzia mwezi wa 7, lakini kuna wengine wako kwenye mfumo wa zamani wa kusanyia mapato wa mwaka wa fedha ule uliopita.
Wako wapi?
Bado wapo.
Yaani bado hapo, haki ya Mungu walai.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nikuambie jambo. Nilihamia hapa mwaka jana mwezi wa 9, nilikuta kuna upungufu mkubwa sana kwenye usimamizi wa mapato. Tumejitahidi kuendelea kuwasimamia kwa karibu, kuziba mianya.
Mkurugenzi, kujitahidi sawa. Mimi kweli mkuu wa mkoa sijui umekuja lini?
Be.
Ya mimi mkuu wako wa mkoa sijui umekuja lini kazini?
Unajua mkuu, unajua.
Au sijui mkuu wa wilaya kaja lini?
Unajua mkuu.
Mimi nimekuja kumzika baba yetu hapa, Mzee Edward, nimemkuta na sali mkuu wa wilaya. Leo nimekuja kama mkuu wa mkoa, sijui kama huyu ni mgeni. Unaona maduda ya Mheshimiwa Mkurugenzi haya? Haya yote ni taarifa zenu haya.
Sawa mkuu.
Mimi nikija hapa sio kwamba nimekuja tu kizembe. Hii kazi naijua. Hii kazi naijua na nimepata ripoti nzuri sana ya Malegwanani, nawapongeza mno, mmeandika kitu kizuri sana. Sasa nasema milioni zetu 52 ili ziende kwa wananchi ziko wapi? Na hawa wako wapi? Wako kituo gani cha polisi? Mahakamani wanaenda lini? Mbona sisi tukiiba hata kuku tu mnatupeleka huko, hata mzamana hamtupatii. Milioni 52, alafu taratibu ni ngumu za mwizi na ushahidi upo. Oh. Yaani unajua kuna wakati unatamani hivi pangekuwa panapinduka hivi, alafu unakutana nao hawawezi kwanza. Mkurugenzi wako wapi? Hapa kwenye safari yetu hapo.
Sina hakika kama wapo.
Hebu ita mmoja mmoja.
Kuna afisa mifugo wa Esilalei.
Afisa mifugo yuko wapi?
Wa Esilalei ambaye anakusanya kwenye mnada wa Losirwa.
Anayekusanya kwenye mnada
Losirwa. Hajaja.
Ndio huyu?
Hapana, huyu ni IT.
Naam?
Huyu ni IT. Afisa mifugo. Sio huyu.
Jamani, mimi mtanisamehe tu. Sina huruma na wezi. Sina huruma na wavivu wala waongo. Na ndio maana nimewaambia watumishi kila mtu aseme ukweli. Na ikifika mahala kama hivi, mkurugenzi wetu, usikubali kubeba uozo kwa kumfichia mtumishi. Kila mtu abebe msalaba.
Okay.
Majina umepata?
Haya hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Nani?
Kuna Thomas Samuel wa Mswakini Juu anadaiwa 507,000, deni la mfumo wa zamani na 173,000.
Wewe taja majina ya wahusika wako wapi? Ndio naowataka.
Thomas Samuel wa Mswakini Juu. Hapa atakuwa hajafika.
Wa pili.
Mwingine ni Frenki Mungure wa Selela anadaiwa milioni 9. Huyu ni afisa mifugo anakusanya kwenye mnada wa Selela. Estomi anakusanya fedha za samaki kwa maana kule Oltukai. Silas ambaye yuko Nanja. Lakini pia kuna Ali Yusufu wa Meserani hapa hapa tulipo, pengine yupo around.
Wa hapa hapa?
Ndio. Ali Yunus. Ali Yunus. Mtendaji wa kata.
Mtendaji wa kata yuko wapi? Wewe ndio mtendaji wa kata? Unamfahamu huyo? Yuko wapi? Alikuwepo hapa? Alikuwepo? Jamani mnamfahamu, tumtafute hapo alipo. Umemwona mara?
Yuko wapi?
Yuko wapi?
Ali Yunus.
Yuko sokoni? Anakusanya hela? Sasa tuelewane jambo moja. Mkuu wa wilaya, tumia vyombo vyako. Hawa watu leo walete milioni 52. Tunataka hela ya wananchi iwe kwenye mikono leo. La pili, hawa watu washitakiwe kwa kujipatia mali au kwa kuiba mali ya umma. Hawa ni wahujumu uchumi kama wahujumu uchumi wengine. Tunayo yale mapapa na watoto wao. Kwa hiyo hawa ni watoto wa yale makubwa makubwa. Jambo la tatu, hakikisheni mfumo wa ukusanyaji wa mapato, watu wanaiogopa hiyo pesa kama ukoma. Lazima tuwe na watu waaminifu kwenye mapato ya umma. Sasa wewe unaaminika kwenda kwenye mnada, unaaminika kwenye soko, unapewa na posi mashine, alafu mpaka leo hii milioni 52 na hizo taratibu zenu hizo na kuwashtaki mna protocol, yani mwizi. Haya mkurugenzi ka. Hawa lazima moto wawakie tu. Yani hawa Mimi sijali, lazima tuwapelekee moto kweli kweli. Sisi tunataabika huko kwenye, ukikosea tu kidogo wanaweza wakamwaga hata samaki zako, ukanyang'anywa mpaka ng'ombe hujalipa, afu na mtu kwa anachukua. Hayo haiwezekani. Jambo la tatu ni wakati wa kuwasikiliza wananchi.